Cha Wanasheria Tanganyika TLS kimetoa tamko rasmi kutokana na kauli ya Waziri wa Katiba na Sheria Damas Daniel Ndumbaro iliyotolewa tarehe 16 Disemba 2024 wakati wa kusaini hati ya makubaliano ya ushirikiano MOU kati ya TLS na Wizara ya Katiba na Sheria. Waziri Ndumbaro alinukuliwa akisema kama kuna kitu ambacho serikali haipendi kabisa, yale matamko ya kukurupuka kutoka TLS. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Rais wa TLS Boniface Mwabukusi tarehe 17 Disemba 2024, kauli hiyo imezua taharuki ndani ya TLS na umma kwa ujumla, ikizingatiwa hadhi na heshima ambayo chama hicho cha wanasheria kimejijengea kwa miaka mingi. Amefafanua nafasi ya taasisi hiyo na kusisitiza kwamba matamko yao kutolewa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. TLS ni taasisi ya kitaaluma inayoweka na iliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 307 yenye jukumu la kuwakilisha, kuwalinda na kuwasaidia wanachama wake katika taaluma ya sheria na utendaji kazi wao. TLS imekumbusha kuwa tamko yake hayawezi kutolewa kiholela kama ilivyodaiwa, kwani matamko hutolewa baada ya tafiti za kina na kujiridhisha kwamba kuna ukiukwaji wa taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa na mamlaka husika. Kwa mfano, TLS ilitolea mfano wa tamko lake la kupinga kuhamisha kwa wananchi wa Ngorongoro kinyume na sheria na kukemea mauaji yasiyo na msingi. Imesema kuwa tamko hilo lilikuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa vijijini ambao walikuwa na changamoto hizo, huku hata vyombo vya usalama vikilazimika kutoa maelezo kwa umma kutokana na hofu iliyozuka. TLS imetimiza wajibu wake katika kulinda haki na wananchi kwa njia ya kitaalamu, jambo ambalo limeleta faraja na kuondoa hofu kwa jamii. TLS pia imefanua suala la gari linalotumiwa na chama hicho likisema kuwa gari hilo lilikabidhiwa na serikali kusaidia majukumu ya TLS ya kijamii, hasa katika kusaidia huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi. Gari hilo limekabidhiwa kama sehemu ya mradi wa maboresho ya sekta ya sheria LSRP chini ya Wizara ya Katiba na Sheria na limesajiliwa kwa jina la wizara. TLS imesisitiza kuwa itaendelea kuwa na imara na haiwezi kuyumba katika misingi yake ya kisheria kuishauri serikali, bunge na mahakama. Wakati huo huo, imesisitiza dhamira yake ya kuimarisha uhusiano mwema na wadau wote kwa maslahi ya taifa. Tamko hilo limehitimishwa kwa kuhimiza umuhimu wa kuheshimu uhuru wa kila mtu kutoa maoni, huku TLS ikisisitiza kuwa itatoa tamko pale itakapohitaji kwa lengo la kuimarisha utawala wa sheria nchini. Kwa hiyo TLS wameweza kumjibu Ndumbaro mara baada ya kuonekana sasa hapa kumekuwa na haja kubwa ya kuweza kumjibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.